Ataki hoja.
Asante, na mimi nimalizie kwa vitu vichache. Huyu bwana ameondoka, sijui utaona kwamba zile hoja za kusema sijui nimemaliza lini shule amezidrop. Yeye ndo alikuwa mwongo. Hapa anasema anatafsiri vibaya makusudi alichokisema makamu mwenyekiti wa CCM. Amesema nchi hii iliharibiwa na vikao, nenda rudi kesho, tuko kwenye mchakato. Wameamua kukata hayo maneno ili waweze kutafsiri kana kwamba mzee Kinana alikuwa anamsema marehemu JPM. Hii ni tabia ya ovyo ambayo imezuka na watu wanaojiita wasomi hawawezi kutafsiri sentence tatu. Ni jambo la aibu kabisa. Makamu mwenyekiti hakusema eti nchi iliharibiwa na awamu ya tano, ila amezungumzia haya mambo ya ovyo ovyo ambayo yamekuwepo muda mrefu. Hilo moja. La pili, ndugu Mrema anaposhindwa kujibu hoja akaishia tu kusema mtu ni muongo. Sasa mtu ni muongo kivipi? Lete substance, sema mtu amedanganya katika lipi na uestablish fact. La mwisho, unamuona sasa hivi mlipombana kuhusu jinai anasema nini? Polisi ndio wana dhamana ya kushtaki na kuendelea na hayo mambo, lakini kwenye kesi ya Lissu hiyo explanation hawaikubali. Wanataka kule kwa Lissu, nyinyi wenyewe ndio muhakikishe kwamba lazima polisi wanafanya kazi na wanalazimishwa kadiri ya wao wanavyotaka. Kwa hiyo unaweza ukaona double standard na kukosa consistency ya watu hawa. At one time wanafikiri tumeshasahau walichosema mwanzoni, kwa sababu waliamini kwamba sisi ni people's power ambao wasitumia akili zetu kufikiria. Hitimisho katika haya ni kwamba wao ndio waongo, lakini daima wakipenda waonekane ni wakweli, na wamekuwa wakiishi hivi hivi kwa muda mrefu sana, mpaka ilipoanza kufika wakati watu wakaanza kujitokeza na kusema mambo yao wazi wazi ambao walikuwa nao. Mimi kimsingi sijazungumza vitu ambavyo ni damaging, nimezungumza vitu ambavyo ni very common ambavyo viko kwenye public domain vinafahamika. Lakini ningeamua kufungua the other side ya vitu sensitive, nafikiri Mrema asingeweza kubaki hapo, au angekuwa analia tu muongo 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 mpaka mwisho. Nadhani siku akirudi na mimi labda
Lakini sasa Joseph, mbona ufungui, unaongea juu juu tu rafiki yangu, unasema nikifungua
no, mental reservation, hatuwezi kusema kila kitu siku moja. Hayo waliokuwa wanazungumzia ya kesi ya ugaidi sijai kuyafungua. In fact media ya Tanzania nafikiri ni kama alivyosema Trump, ni fake media. Wakati wote ule walikuwa wanawahurumia Chadema bila kujua Chadema ndo walikuwa wanapanga kuattack media. Sasa hiyo inaitwa Stockholm syndrome ya mtu kushirikiana na mbakaji wake. Mimi nimetoka mahakamani kwa mfano, niko pale, mwananchi wanagoma kunihoji on my side, mtu aliyeshikiliwa kwa ugaidi 4 months hawana cha kumuuliza hata kimoja, kwa sababu anaogopa kwamba naweza nikaikandamiza Chadema. Raia Mwema, Tanzania Daima, Star TV, fake media hizi zote zilikuwa zina protect Chadema bila kujua kwamba Chadema walikuwa wanawaua waandishi wa habari, wanawapiga waandishi wa habari. What a nonsense! Mtu anaweza akaja kuniambia ya media ya namna hii. Kwa hiyo sipendi kwa sababu nikiyafungua yananipa uchungu binafsi na yanaweza kanifanya nikasema vitu vingine vibaya sana ni control, ndio maana najaribu kuwa na reservations. Lakini itoshe kusema kwamba kwa knowledge niliyo nayo mimi nilikuwa mwanachama wa Chadema kwa imani, kwa falsafa. Hata baada ya kuwa wamenifanyia walionifanyia, bado nilikuwa naipenda Chadema mpaka waliponishambulia kama mwizi kwenye daraja la Ubungo. Nimeshambuliwa kama mwizi, nimeitiwa mwizi, halafu mtu anaitwa Lissu kesho yake anasema Ludovick hajashambuliwa, ni njama zake na akina Mwigulu Nchemba tu.
Kaka Joseph, ulishambuliwa? Ndio.
Mimi nimenusurika kuuawa pale kwenye daraja, halafu kakipigwa risasi kanasema mimi nikahurumie. Mambo gani hayo bwana mnaleta hapa nchini bwana? Eh? Mambo gani mnaleta hayo bwana? Mimi nimenusurika kuuawa kwenye mkutano, nimeenda kumsikiliza kama kiongozi wangu anatoa mhadhara siku ya uhuru pale Landmark Hotel. Ninatoka pale wananiitia mwizi mimi, akina Maria leo anajiita wakili, ananiitia mwizi, napigwa, nataka kuuawa pale. Ninaokolewa tu na raia wa Samaria wema. Lissu anazungumza kwenye media, Ludovick hajashambuliwa, alafu apigwe risasi, utegemea mimi nimuonee huruma yule? Ah, acheni mambo hayo, mwe serious kidogo basi.
Baya halilipwi kwa baya bwana, sisi tunakemea yote, tunakemea yote.
Naam, hapo sasa umenena vizuri. Wewe wewe umeongea vizuri.
Swali na swali moderator.
Haya jamani, nani anataka nani wa, mdanganyiko na swali kwa Joseph? Ehe, swali ni lipi?
Nilikuwa naomba nimuulize Joseph hapa, kuna maneno ameongea, amesema kwamba hawa walikuwa watekaji na wauaji, Ya kwamba kuna jambo analijua Chadema wamelifanya. Je, kuna rekodi yoyote ya yeye kwenda kuripoti polisi kuhusu tukio lolote? Kwa sababu tunajua jukumu la raia ni katika pamoja na kuripoti tukio lolote la kijinai. Je, kuna chochote ameshawahi kwenda kuripoti kuhusu hicho anachokijua kwamba kuna utekaji na ugaidi uliokuwa unafanyika kwenye Chadema?
Okay. Unafahamu kaka uliyeuliza, labda watu wamesahau Chadema ya 2010, 11, 12, 13, labda wengine wamesahau. Ilikuwa imefikia Chadema ambayo unapeleka polisi kuwakamata na polisi hawawezi wakakamata. Wataanzisha rabsha pale, wataandamana, watavunja magari ya polisi, watafanya nini. Ilikuwa ni Chadema hiyo. Kwa hiyo haya matukio ambayo mimi nayajua for a fact, nimeyaripoti na niko wazi kuyasema na nimekuwa nikiyasema, nao akina Mrema wanajua. Nimeyasema mara kibao tu, nimeyasema mara kibao tu. Huyu Basil Lema aliyejitokeza kwa muda fulani, mimi nimekuwa naye kwenye uchaguzi wa Joshua Nassari kule, ule wa mwanzo wa Joshua Nassari nimekuwa naye mimi pale pale Usa River, tumekaa chumba kimoja. Basil Lema anajua yaliyotokea kule, kutokea Chadema anajua kule Ngare na Nyuki yaliyokuwa yanatokea anajua, mpaka mtu mmoja akavunjwa miguu yote miwili kule, wakamrusha Dar es Salaam wakamtelekeza. Mrema anajua eh. Kwa hiyo haya mambo mimi nikiamua kuyafungua, mtu asije akaja akaniparamia akasema umesharipoti kwenye dola. Ndio nimeripoti kwenye dola, lakini ukisema hivyo wanasemaje? Huyu ni agent wa CCM. Hawasemi hatukufanya, ila huyu ni agent wa CCM au huyu ni agent wa serikali. Hiyo ndio kitu ambacho wanasema, na watu wanaona kwamba hiyo ni point. Okay, huyu ni agent wa CCM. Je, mlipiga mtu? Mlimwagia mtu tindikali? Mliua mtu? Sasa unaposema tu ni agent wa serikali umejibu hoja kwamba je, hilo tendo mlilifanya? Kwa hiyo hayo mambo mimi nayoyasema na sija disclose kwa majina, ninayajua for a fact yalifanyika nikiwa Chadema, mengine nina knowledge A to Z kuhusu yenye na niliyaripoti.
Kwa hiyo kwa hiyo Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba polisi walikuwa wanaiogopa Chadema ama polisi walikuwa wanabariki hayo mauaji?
Moderator right.
Maanake hapo ni shutuma nzito kwamba kama kuna watu wanalalamika kila siku kwamba kuna watu wamepotea na kutekwa au kuna watu wasiojulikana, na kama wewe kuna mambo umesema umeyaripoti, ina maana kwamba basi polisi wanashirikiana na Chadema ama?
Siwezi kufikia kwenye hiyo analysis, lakini nikupe mfano. Chadema walipopiga bomu pale pale Soweto, pale watu wakafa, haraka haraka wakatangaza kwamba wamemuona mtu aliyerusha bomu, si ndivyo bwana?
Unamaanisha pale Arusha pale walisema wanazo video kabisa, wanazo video.
Eh, yes, wamemuona aliyerusha bomu. Kwanza walisema sijui alikuwa, baadaye wakasema tumemuona yule mtu aliyerusha hilo bomu eh,
Jimmy sasa Jimmy umeamua Jimmy umeamua kuleta shida sasa kwa sababu this guy is not credible. That's not.
Jimmy, utaratibu sio sawa.
baadaye wakasema tuna mkanda wa video, lakini nikwambie hawajawahi hata kuonesha polisi, hawajawahi hata kuonesha familia za marehemu hiyo video, wala kucooperate na polisi. Wanapiga makelele kwenye jumuiya ya kimataifa. Jumuiya ya kimataifa inasema nyinyi mnawaonea hawa watu. Hebu niambie, unawaprosecute vipi watu wa namna hii?
Ndio maana nauliza, ndio maana na,
Haya, Lissu ameshambuliwa, Lissu ameshambuliwa Dodoma, haraka wanasema mmeng'oa CCTV kamera.
Jimmy, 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 Jimmy sasa
Kwa nini mmeondoa walinzi? Tumeripoti hamjasema. Unawaprosecute vipi hawa watu unafanyaje?
Jimmy.
Kwa hiyo sio swala la polisi kusema eti wanashirikiana nao, ila ni watu ambao walikuwa wameshakuwa ni true ones, ni impossible. Ukiwagusa wanapata sympathy. Jamii ya kimataifa inasema mnawaonea, ushahidi walionao hawauleti. Wewe polisi utafanya nini?
kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kwa hiyo polisi ya Tanzania haina uwezo ama imeshindwa kufanya kazi zake kwa sababu Chadema wameshindwa kutoa ushirikiano, wameshindwa kutoa proof. Ndio unachotaka kutuambia?
Sasa mtu kama ana ushahidi alafu hauleti, polisi atatoa wapi eh?
Haya bana, nimemaliza swali langu bwana.
Haya, nikupe mfano, kwa mfano wa kesi moja ya Igunga, sio kesi ya Igunga, mtu amemwagiwa tindikali, alafu ushahidi umekuja, Sio bwana? Ushahidi ulipokuja mahakamani, mtu anakamatwa, akina Lissu wanaanza kukimbia huku na huko, wanasema sisi tunaonewa. Huyu mtu alikuwa on media amesema ndo wamemwagiana tindikali kwa sababu amedhulumiana. Sasa polisi unaleta ushahidi, jumuiya ya kimataifa yuko pale, wao wenyewe kila siku wanaandamana, tunaonewa, wana media, wana kila kitu. Una prosecute namna gani hao bila kuleta effect kwenye nchi? Kwa hiyo ni rahisi kusema hivyo. Mimi na knowledge ya mtu mmoja, nitakupa kwa mfano.
Sasa serikali ilikuwa wapi?
Serikali ipi unayozungumza? Si nakueleza sasa, serikali si ndio hiyo? Serikali unaipelekea taarifa, una cooperate kwa kutoa information, unatoa ushahidi. Sasa serikali itaingilia wapi wakati wewe mwenyewe unaishutumu kwamba inahusika?
That is nonsense bwana, acha uongo wako wewe.
Ikikukamata unasema tunaonewa, Ikikutia jela unasema tuna kesi za kisiasa.
Please come on.
Sasa serikali itaingiliaje kwenye mambo kama hayo?
Acha uongo bwana, that's just the most nonsense thing I've ever heard.
Jimmy,
What do you know? What do you know you say uongo? Nitakupatia mfano wa mtu mmoja ambaye ndugu yake alikuwa kwenye tukio la hilo bomu la Arusha, sitataja majina. Ndugu yake aliyekuwa amehusika kwenye mission akafa. Yeye kwa ajili ya kummonta na kumsilence wakampa nafasi makao makuu. Walipoona anataka kuanza kuwa mbunge na kuchomoza, the story ended up there. Yule mtu akawa amekufa miraculously. Sasa hawa ni watu ambao wanasema wao trusted, hapo mtu akisema kama muongo, muongo ni muongo, una taarifa zipi?
Sasa kwa nini unatumia picha ya Bruce Lee?
Just saying muongo.
If you're credible, why don't you use your own truthful kama wewe unasimamia haki?
Don't you hear everybody anaita jina langu, nimetaja mpaka historia yangu. I can tell you even where I'm lying just now. Do you think I'm hiding? I talk to Lissu just as he saw no, nyinyi Lissu kwenu ni Mungu, mtu hajawahi kukosea. Mimi namwambia Lissu shit zake zote in his eyes. Mlete hapa, mlete hapa. And you call me I don't know, not credible. Well, what do you know? Who are you after all? I just hear the voice. Where are you?
Mimi ni nobody, lakini nakuuliza, yani basi tuna serikali ambayo imeoza. Is that what you're saying?
Lakini walipomkamata mwenyekiti wenu mlisema nini? Walimkamata kesi, ushahidi ukaenda mahakamani, alafu mnaanza kusema nye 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 tunaonewa, nye tunaonewa.
Oh, hakuna mtu aliyesema hivyo.
Sasa si walisema nini?
Kila mtu alidemand tunahitaji proper system zinazofanya kazi ili hata Mbowe anavyokuwa ameshtakiwa ashtakiwe kwenye proper system. That's what I'm talking about.
And you know what that mean? Alikamatwa kawaida, ushahidi ukapelekwa, akawa prosecuted.
Kukamatwa kawaida, hakukamatwa kawaida.
Sikiliza kwanza basi, kesi iko mahakamani inaendelea. Siku nyingine mnashinda mapingamizi, mnaandamana, mnakula pilau. Siku mkishindwa kesi mahakama haiko nani, mpaka mmeanza kulialia kila sehemu, mmeachiwa kwa msamaha wa rais, alafu mnasema sijui nini sijui nini. Mnataka nani? Mnataka utawala wa sheria wa namna gani?
We Joseph Ludovick, tulisikia kwamba wewe una matatizo ya akili, hebu thibitisha hili, hivi ni kweli au la?
Jamaa, hapana bwana, hizo ni personal.
Kaka Oi, hapana, hapo hapo usifanye hivyo.
No, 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 no. That's not correct.